Sasa leo mwandaaji wa semina hii, mafunzo haya, namshukuru mno na mkuu wa mkoa kuridhia, ndio maana mwakilishi yuko hapa, kwa sababu mnaandaliwa. Sasa mtatoka kwenye wajasiriamali wadogo, mtakuwa hata mtoto anapozaliwa anazaliwa analala, siku chache ataanza kutambaa, siku fulani ataanza kukimbia, mwisho atakuja kuwa kama sisi. Kwa hiyo hata wajasiriamali huwa mnaenda kwa ngazi. Haya mafunzo mtakayoyapata na haya yaliyoko Kigoma, mtakuwa kwa kasi sana. Haya machache tunaowaambia, kuna vijana wako hapa karibu 1000 wa chuo cha TIA. Mheshimiwa Rais ameleta fedha zaidi ya bilioni 11 na milioni 87. Chuo kinajengwa pale Kamara, kata ya Mongonya, round about ya Mwandiga, kama unaenda Kasulu, hapo pembeni unakiona chuo kitachukua wanachuo zaidi ya 2500 na tumekiomba rasmi kuwa chuo kikuu cha TIA. Maana yake nini? Pale penye chuo kuna watumishi. Watumishi watataka kula, watataka kulala, watataka kusafiri. Wenye usafiri watawabeba, wenye chakula watawauzia, wenye kila kitu. Na wanachuo hawa hawana muda wa kuzalisha wanachuo zaidi ya kufikiri kusoma. Mtawapelekea mpaka nguo pale, kila kitu mtakifanya pale. Hayo yote ni maendeleo kwetu, kwa sababu rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameshapunguza mzigo. Wazazi mkishakuwa na watoto wanasoma, elimu ni bure. Wewe unafikiri nini kwenye shule? Ni uniform na madaftari basi, tena mpaka kidato cha sita. Hebu fikiria hiyo. Zamani natafuta ada, watu wanapishana kama tena, kama mwezi huu humgusi mtu, ukimwambia bwana niazime 200, unajua naweka kwa ajili ya mtoto wako. Sasa hivi wala hizo hela wewe wekeza, fanya biashara yako kule, fanya mambo. Tunataka watu wafikiri, kulala punguzeni. Leo sisi tunajenga mabarabara, tunaweka na taa za barabarani, tunataka tuwanusuru watu wetu. Ukilala masaa matatu manne yanatosha. Unataka ulale mpaka mwisho. Kuna siku ukienda kaburini utalala mpaka unasahau lini utafufuliwa, lini. Sasa hivi ni fanya kazi. Kama una mradi wako mzuri, omba kibali. Kwa mfano kama kuna ndugu yangu namuona akina Saidi Mazana wana nani sehemu yao ya chakula nzuri, anaweza kuomba kibali, mimi nitatoboa mpaka asubuhi kwa sababu wateja ni wengi. Si tunampa kibali, teka utaratibu tu. Hakuna haja ya kulalalala masaa 24. Unalala kwa sababu gani? Maisha yapo, utulivu wa nchi umekuwa mzuri, mkoa wetu uko vizuri, amani iko vizuri. Kazi yako ni kuhakikisha unasimamia. Na wafanyabiashara wowote wanaotaka kuwekeza Kigoma, Mheshimiwa Rais ameamua umeme mkubwa wa kisasa usiozimika utawekwa hapa, na mkandarasi ameshakuja tayari kuongeza nguvu ya umeme. Ule umeme mkubwa wa gridi ya taifa unatoka Kakonko kule Nyakanazi tayari. Sasa tutaweka station moja hapo Kidahwe, lakini na hii kubwa hapo. Mkandarasi amefika. Haya, leo naziona hizi sura. Mi najua baada ya mwaka na nusu ujao, nyewe mtakuwa sio wa mabasi, ndege zitakuwa zimejaa hapa, yaani kama daladala hapa. Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 58. Hivi ninavyowaambia, mkipata nafasi tembeeni airport, mtaona mkandarasi anaanza kazi ya kujenga. Anajenga vitu vinne pale. Anazungusha uzio kwenye airport, anajenga jengo la kuongozea ndege, anajenga jengo la abiria wanaoondoka na wanaoingia, maana hao wanapishana. Anajenga na sehemu ya kurukia ndege. Sasa ndege zikijaa hapa, kama wewe unakwenda Dar es Salaam kwa basi shilingi 60,000 hivi, ukiambiwa kwa ndege 150,000, una 300,000 na umeshazalisha, unaondoka na migebuka kuwauzia watu kule, mgebuka kilo moja shilingi 60,000. Kwa nini usiende na ndege kwenda na kurudi? Kuna shida gani? Hayo ndio maendeleo tunayoyataka sisi.